Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Jifunze Katekisimu, karibu tena katika makala nyingine tena, ambapo leo mada yetu kuu ni kuzifahamu sakramenti za Kanisa Katoliki. Ili kupata ufahamu kamili wa mada yetu, nimekuandalia vipengele vikuu vinne tu. Kipengele cha kwanza tutaangalia nini maana ya sakramenti za kanisa. Kipengele cha pili tutaangalia chimbuko la sakramenti za kanisa. Kipengele cha tatu tutaangalia mgawanyo wa sakramenti za kanisa. Na kipengele cha nne na cha mwisho tutakutajia sakramenti saba za kanisa. Kabla ya kuingia kwenye vipengele hivyo vya mada yetu, naomba nikukumbushe kuwa usisahau kushare na kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini kusudi uwe wa kwanza kupata mfululizo wa mafundisho yanayotolewa na chaneli hii kila mara. Tukianza na kipengele chetu cha kwanza cha nini maana ya sakramenti za kanisa. Sakramenti ni ishara wazi zilizowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tukitumia vitu vinavyoonekana ili kutupatia neema ya Mungu isiyoonekana. Kwa njia ya sakramenti, waamini hupokea neema ambayo wakishirikiana nayo katika maisha yao wanakuwa na nafasi ya wazi kabisa ya kufikia uzima wa milele. Kwa hiyo kupokea sakramenti hakupaswi kuishia kupokea neema tu, bali kuna mdai Mkristo kushirikiana na neema hiyo kwa kujibidisha zaidi na zaidi katika kuepuka mazingira ya dhambi ambayo huondoa neema hizo. Na sasa tuhamie kwenye kipengele cha pili kinachohusu chimbuko la sakramenti za kanisa. Mpendwa mtazamaji wa channel ya Jifunze Katekisimu, chimbuko au asili au mwanzo au kisima cha sakramenti za kanisa ni Kristo mwenyewe, ambaye akiwa pale msalabani, askari mmoja alimchoma kwa mkuki ubavuni pake na hapo ikatoka damu na maji. Ndizo sakramenti za kanisa ambazo kupitia kwazo waamini, yaani wale wanaoamini, hupokea neema. Kwa kifupi kabisa ni kwamba Kristo ndiye chimbuko na asili ya sakramenti zote za kanisa. Kipengele cha tatu kinahusu mgawanyo wa sakramenti za kanisa. Sakramenti za kanisa zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni sakramenti zinazomuingiza mtu katika Ukristo. Hizi zipo tatu, yaani sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi takatifu au komunio, na ya tatu ni sakramenti ya kipaimara. Kundi la pili la sakramenti za uponyaji. Hizi zipo mbili tu, yaani sakramenti ya kitubio na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Na kundi la tatu ni sakramenti za huduma ambazo zipo mbili tu, yaani sakramenti ya daraja takatifu na sakramenti ya ndoa takatifu. Hizi zinaitwa sakramenti za huduma kwa sababu zinamdai mpokeaji wa sakramenti hizi kuwahudumia watu wengine. Kwa mfano, sakramenti ya daraja inampa askofu, padre au shemasi neema ambayo anapaswa kushirikiana nayo kwa kutimiza wajibu wa kuwahudumia waamini wakati wowote. Lakini pia kwa upande mwingine, sakramenti ya ndoa inampa mwanandoa neema ambayo anapaswa kushirikiana nayo kwa kutimiza wajibu wake kwa kuwahudumia watoto na mwenzake wa ndoa. Kipengele chetu cha mwisho ni kutaja sakramenti zote za kanisa. Kanisa Katoliki linazo sakramenti saba, nazo ni ubatizo, kipaimara, kitubio, ekaristi takatifu, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu na ndoa takatifu. Kwa leo tuishie hapa. Nikusihi usisahau kushare na kusubscribe ili kuwapa wengine nafasi ya kupitia mafundisho haya, lakini pia ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mapya yanayoendelea kutolewa katika chaneli yetu pendwa ya Jifunze Katekisimu. Nikutakie siku njema na tumsifu Yesu Kristo.